Imeanza na tumeshuhudia vitu vingi jana. Wazanzibari wameweka alama, wameweka historia, wameonyesha upendo wao kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, ambapo wamejitokeza kwa wingi. Jana ilikuwa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa Abeid Amani Karume hadi uwanja wa Amani, takriban kilomita 5. Wananchi walionyesha hisia zao kwa kumsindikiza kwa kukimbia muda wote, wakionyesha kwamba huyu ni rais wetu, alifanya mengi kwa ajili ya Tanzania. Na sasa hivi nazungumza na katibu mkuu Wizara ya Kilimo ambaye ni miongoni mwa watendaji wakuu wa serikali ambao atatueleza mambo ambayo yalitokea jana na nini ambacho anazungumza kuhusiana na Wazanzibari. Katibu mkuu ni Mariam Sadala.
Naam,
Habari za asubuhi na pole kwa msiba.
nashukuru. Ni very sad moment kwetu sisi wa Tanzania na hasa Wazanzibari kwamba kiongozi jemedari mlezi wetu kaka yetu leo ameondoka, na tunashukuru kwa Zanzibar tumepata nafasi ya kumwaga, kwa wengi wetu tulikuwa hatujaamini, lakini seeing is believing, inauma sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa upande wa Zanzibar kupata nafasi kumwaga kiongozi wetu jemedari wetu, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na amweke mahala pema peponi. Yale mazuri yote aliyotuachia, tukuwa na umoja, ushirikiano, tutaendeleza. Na mimi kama kiongozi nililolisoma kwamba kiongozi lazima awe na maamuzi, asimamie maamuzi yake na atekeleze, ahakikishe kwamba maamuzi yale yanafanikiwa kwa lengo la jamii na nchi nzima. Kwa hiyo ndio somo ambalo nilichukua, na vile vile nashukuru namwombea na Mungu Mama Samia Suluhu, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, awezo na usimamie kama alivyokuwa jemedari wetu, tuongoze Tanzania na yatekeleze yale yote ambayo ameacha kiongozi wetu. Nashukuru sana.
Asante sana Mama Mariam, tutaendelea baadaye. Mtazamaji, kama unavyoona ndege iliyobeba mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli inaondoka katika uwanja wa kimataifa wa Abeid Amani Karume tayari kuelekea mkoani Mwanza, ambapo huko wakazi wa Mwanza na mikoa yote ya kanda ya Ziwa bila shaka watajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanampokea mpendwa wetu na wanasema kwa heri. Na nimeeleza kwamba tayari Mwanza imejaa na watu wameshajitokeza wengi kutoka mikoa mbalimbali. Hebu tuone hivyo ndio ndege ambavyo inaondoka taratibu kabisa, mwili unaiaga Zanzibari. Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati wa kampeni alipofika Zanzibar, mapokezi ambayo aliyapata kutoka kwa Zanzibari alisema, sijawahi kushuhudia mapokezi makubwa kama haya. Wazanzibari ninacho cha kuwalipa, mnanidai. Bila shaka alikuwa na mipango mingi sana ya kufanya kwa ajili ya Zanzibar, na bila shaka serikali zetu zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, itafanya makubwa kwa ajili ya Zanzibar. Na Zanzibar jana imeonyesha kwamba ni kweli ilikuwa inampenda rais wetu na ni kiongozi ambaye alikuwa anawajali wananchi, kiongozi ambaye alikuwa anawataka Watanzania wawe wazalendo na kiongozi ambaye alikuwa anawataka Watanzania wachape kazi. Ndege inaondoka taratibu kabisa, na bado naendelea kuzungumza na katibu mkuu Wizara ya Kilimo Mariam Sadala, atatueleza mengine mengi kuhusiana na hili lililotokea jana. Katibu mkuu Mariam, tumeshuhudia jana Wazanzibari kutoka mikoa 5 ya Zanzibar, Unguja na Pemba wamejitokeza kwa wingi. Hiyo ilikuwa ina maana gani? Sogea karibu Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Hii inaonyesha kukomaa kwa muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Ni kweli wenzetu kutoka Pemba wamekuja na wameshiriki ipasavyo, pamoja na wananchi wote wa mikoa yetu ya Zanzibar wameshiriki katika kumuaga kipenzi chetu, mpendwa wetu, jemedari wetu. Hakika hakuwa na ubaguzi, na aliweka utaratibu maalum katika kuhakikisha kwamba kila mafanikio yote yanapatikana Tanzania bara basi na Zanzibar vile vile yanapatikana. Ameweka utaratibu tuwe tunakutana, tunajadiliana mafanikio yetu, changamoto zetu, Amekuwa akija mara kwa mara katika kuleta kuona changamoto zinazotukabili, kupambanua changamoto na kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa kweli ni jemedari mkubwa sana, na hii kutojitokeza kwa wananchi wengi inaonyesha kwamba kiongozi wetu alikuwa hakubagua kwa makundi yote na mafanikio yamepatikana Zanzibar.
Na tusogee kidogo huku, Watanzania wanataka kuiona ndege, tusogee mbele kidogo. Tusogee hapa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba usogee hapa. Naomba usogee hapa. Na geuka hivi ili Watanzania wakuone. Kwenye mitandao ya kijamii wananchi kutoka mataifa mbalimbali walikuwa wakitoa maoni yao, wanasema Zanzibar mlichokionyesha jana ni cha kushangaza. Umati mkubwa umejitokeza na watu wamekimbia, wamemsindikiza Mheshimiwa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa huu wa Abeid Amani Karume hadi uwanja wa Amani. Na
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari
mbona Amani, mtazamaji, hilo lina maana gani?
Kukubalika kwa kiongozi wetu, jemedari wetu, amekubalika Tanzania, hakuwa na ubaguzi, siasa yake makini na hakuwa akibagua katika Tanzania. Alihakikisha kila kinachofanyika basi ni kwa manufaa ya Watanzania wote, kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana ukaona wananchi wote walikuwepo, vyombo vyote vinafuatilia, kwa sababu ni kiongozi jemedari, ni mcha Mungu ambaye hakuchagua wala hakupambanua dini yoyote wala ukabila wowote. Yeye ilikuwa maendeleo mwanzo kwa nchi nzima.
Wakati mwili wa marehemu mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli unaingia katika uwanja wa Abeid Amani Karume, tumeshuhudia vijana wakirusha maua. Ni jambo ambalo limewashangaza wengi, wamegusa wengi. Hile ilikuwa inamaanisha nini?
Upendo. Mwili ndio ulioondoka, lakini roho yake, miongozo yake, neema zake alioacha bado ziko hai. Unapomwaga flowers maanake unaonyesha grooming, still bado yuko groomed. Kilichokufa ni kiwiliwili, lakini roho yake, maendeleo yake, maono yake, miongozo yake bado iko live, na Wazanzibari wanajali, na tutazidi kuendeleza kwa kuleta maendeleo na umoja wa nchi yetu katika taifa letu la Tanzania.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Nashukuru sana.
Naam mtazamaji, tumeshuhudia mwili wa mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli umeshaondoka kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume kuelekea mkoani Mwanza, na bila shaka wakazi wa mkoani Mwanza na kanda ya Ziwa, kazi kwenu sasa kumpokea. Zanzibar imeonyesha na imeweka alama, imeonyesha historia kwa jinsi ambavyo watu wengi wamejitokeza kutoka mikoa mitano ya Unguja na Pemba, na kulikuwa na meli maalum ambayo imewabeba wakazi wa Pemba kuwaleta Unguja kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu. Na kwa hadi hapa ndio tunakamilisha tulionayo kutoka visiwani Zanzibar, kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Mimi ni Fatma Matulanga kwenu Dar es Salaam.
Asante Fatma Matulanga kwa taarifa kamili. Tumeshuhudia.